Msikilizaji, karibu sana katika Ujasiriamali. Siku ya leo naenda kukuelekeza ukataji wa sabuni ya magadi. Kumbuka siku ya jana nimeonyesha video ambayo inaonyesha utengenezaji wa bidhaa hii ya sabuni ya magadi, tukakoroga, tukamimina kwenye chombo, hasa leo imeganda na tumeitoa. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha ukataji. Hatua ya kwanza, vibao, unaweka alama kwa kila mwisho wa kibao kilipoishia, namna hiyo kabisa. Kwa hiyo lazima uwe na vibao ambavyo vina saizi ya miche ambayo unatazamia itokee. Lazima uwe na saizi ya miche mbao ambayo unaitaka sabuni yako itokee katika mfumo, ukubwa wa miche hiyo, yani urefu, kimo pamoja na upana. Baada ya kuwa nimeweka alama, ninahama na vile vibao upande wa pili, ninachukua mshipi kama huu hapa. Upande ule wa kwanza ninaweka alama, alafu upande wa pili ninatembea na vile vibao, ninakandamiza, ninavuta mshipi na ninakuwa nimekata. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Karibu uweze kusubscribe kama unapenda ujasiriamali, kwa sababu tunaleta makala mbalimbali ambazo zinaonyesha uzalishaji wa bidhaa hizi za sabuni za magadi. Hatujaishia hapo, tumekuandalia kitabu cha Ujasiriamali na Ajira, kitabu ambacho tumekuandikia sabuni mbalimbali za miche, sabuni za magadi, sabuni tiba, sabuni za kuogea, lakini tiba ziko za aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna PDF lakini pia kuna soft copy ambayo unaweza ukajipatia kupitia namba yako ya simu popote ulipo, hadi copy utatumiwa kwa njia ya basi kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo tumekata hapa, tumeshatoa maseles tayari. Kwa hiyo tuna zoezi lingine ambalo linaendelea. Ili tuweze kupata miche yetu, lazima tuendelee na zoezi letu. Karibu sana msikilizaji, unaweza kuanzisha kiwanda chako kidogo pale baada ya kupata mafunzo. Unatengeneza kiwanda chako kidogo pale cha kuzalisha sabuni hizi za magadi, na ukawa na mradi wako mzuri kabisa, ukajiajiri, ukawa unafanya delivery madukani na kwingineko. Yes, tumekamilisha kutoa silesi. Hatua nyingine tunapanga kwa kusimamisha hizi silesi ambazo tayari tumezipata. Tunasimamisha namna hiyo, taratibu kabisa. Msikilizaji, unapaswa kujikubali kwenye ujasiriamali. Hakuna jambo duniani ambalo haliwezekani. Kila jambo linawezekana, isipokuwa wewe umejipangaje kukabiliana nalo. Upo tayari ukifeli leo na kesho kuendelea kulifanya? Upo tayari hata ukipata hasara uendelee kulifanya? Au ukifeli mara moja unaanza kulaumu na kulalamika kwamba hili jambo halina faida? Jikubali, jione kwamba unaweza, wewe ni mtu mkubwa. Asante. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu la ukataji kama kawaida. Tumekata mwanzo kwa kusimamisha vibao. Sasa hivi tunaviweka katika ubapa. Na mfumo wetu ni ule ule wa ukataji. Hii ndio njia rahisi msikilizaji. Ukisema ununue mashine ya kutengeneza sabuni hizi, unaweza ukanunua zaidi ya milioni 8. Sasa hapa tunatumia manual, yani mfumo ambao ni wa asili kabisa, hautumii gharama yoyote, labda umeme au nishati yoyote, ni wewe mwenyewe tu. Tunaweka alama kama kawaida. Tunaweka alama pale vinakoishia vile vibao. Tunaweka alama pale vinakoishia vile vibao. Baada ya kuweka alama, tunahama upande wa pili. Kumbuka upande wa pili hatuweki alama, isipokuwa tunahama na vile vibao. Tunaenda na vibao moja kwa moja. Unakuwa na mshipi wako ambao umeuandaa. Msikilizaji, karibu sana. Ukiingia darasani utajifunza vitu vingi ambavyo vitakujengea wewe uwezo, kwa sababu sabuni kama hii hapa inahitaji utaalamu wa hali ya juu kabisa. Inahitaji matumizi sahihi ya vipimo. Yaani ni sayansi, ni sanaa humo humo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza, upate kitu ambacho ni kizuri, then ukakiapply mahali ili kwamba kiweze kukuletea matokeo mazuri zaidi. Karibu sana Ujasiriamali ni Ajira. Msikilizaji, tumeanza ukataji kama kawaida. Haya maslesi ambayo yamezidi huku juu, vibao havijafika, na sogeza pembeni ili niweze kudili na hili ambalo vibao vinaishia hapa. Unaweza kuona kwamba kuna vibao hivi unatengeneza saizi ya miche yako wewe ambayo unaipenda. Kwa kama unataka kukata sabuni ya magadi kubwa kama ile sabuni ya jamaa ambazo tunazifahamu, labda jamaa, sabuni za white wash, vyovyote tu itawezekana. Kumbuka kwamba vibao ndo vinakuongoza katika zoezi hili. Hata upande wa kwanza pia tumeweka alama kulingana na vipimo au vibao vyetu. So tunachokifanya hapa, mshipi tunaweka kwenye zile alama ambayo tumeweka mwanzo, alafu huku tunaongozwa na hivi vibao, tunakandamiza hapa juu ili kwamba tusipindishe mche wetu unyoke kama umekatwa na mashine. Na kila tukikata tunaondoa kibao kimoja. Kila tukikata tunaondoa kibao kimoja ili kwamba tuweze kuendana na kimo au usawa wa upande wa pili. Tusipishane manake.
Kwamba hapa nimekata, hapa ninakata, angalia vizuri. Nikivuta mshipi maana yake nimekata hivyo. Na hapo mwisho nitaonyesha sabuni zinavyotoka. Hapa naondoa kibao kimoja, kwa nashuka ngazi ya chini. Nikishuka ngazi ya chini na upande ule wa kule pia ninaenda kuweka alama upande wa chini kulingana na kibao kinavyoniongoza upande wa huku hivi. Kwa hiyo ninavuta namna hiyo. Yes. Hapa sabuni zinaenda kukamilika msikilizaji. Nikimaliza tu kukata hapa, nikimaliza kukata tu hapa hivi na kuonyesha miche inavyotoka.
You have two new WhatsApp messages.
Kwa hiyo karibu nikualike, kama wewe unapenda kujifunza, namba zangu za simu hizo hapo. Karibu sana kwenye ujasiriamali wa bidhaa mbalimbali.